Sheikh anasema hafidhahullah ta'ala, anasema walau qalu hadhihi an-nusus fiha sifatun wa asma'un lillahi, lao angelisema katika hizi dalili ya Qur'ani au Sunna ndani yake mna sifa na majina ya Allah haqiqiyatun, ya uhakika, sio majazi, lakinaha taliqu bihi, lakini uhakika huu ni ule wenye kustahiki kwake yeye Allah jalla waala, ni wenye kuendana naye yeye, sio sisi. Dhati ya Allah, dhati manake ni nini? Dhati ni nini? Ha? Nafsu shay, ni kile kitu chenyewe ndo dhati. Yani wewe hapo ulipo ni dhati, alafu una sifa. Dhati sio sifa, dhati ni wewe mwenyewe, mkono wako, sura yako, nini, alafu sifa. Sawa. Dhati ya Allah jalla wa ala haifanani na chochote, la shakka fihi. Sawa. Kadhalika sifa zake hazifanani na yoyote. Ilitosha kuwa na elimu hii na kuamini kwamba hata hizi sifa pia hazifanani na kiumbe yoyote, kwa sababu yeye mwenyewe hafanani na chochote. Na sote tunajua sisi Allah azza wa jalla anasikia, anasikia sawa na tunavyosikia sisi, eh? Anaona, anaona sawa tunavyosikia sisi. Wewe unaona mambo ya nyumbani kwako sasa hivi, eh? Basi Allah azza wa jalla anaona mpaka kilichoko ardhi ya saba, mpaka kilichopo baharini, bahari ya saba, anaona kila pahali, katikati ya mwamba, kila kitu anaona. Kwa utakuja kuona sifa za kuona kwake tofauti na tunavyoona sisi. Sasa ukisema mimi sitaki kusema Allah anaona bwana, maana kila sisi tunaona, utakuwa mjinga. Uonaji wake tofauti na uonaji wako wewe. Yeye anaona kama yaliku bijalalihi subhanahu wa ta'ala, kama inavyoendana na utukufu wake na uwezo wake na nguvu yake na mamlaka yake. Wazi maneno? Tayib. Wangeli anasema lakinnaha taliqu bihi, kwamba huku sifa zote zilizokuja kwenye dalili zinakuwa zinastahili kwake yeye, yani inaendana na yeye peke yake. Falaisat ka asma'il makhluqin, majina yake sio kama majina ya viumbe, wala ka sifati almakhluqin, wala sio kama sifa za viumbe. Yani wangesimama hapa wala wasingepotea, kwa sababu ziko aya zinazokuambia Allah anataja sifa zake kisha anakuambia laisa kamithlihi shay fala tadribu lillahi al-amthal walillahi asema walillahi al-mathalu al-a'la walam yakul lahu kufuwan ahad. Hizi aya zote zimekuja kukuambia usithubutu kwenye akili na moyo wako kuhusisha na kufananisha sifa yoyote ya Allah na kiumbe yoyote yule unayemjua na usiyemjua. Malaika wana nguvu, lakini sio kama nguvu za Allah jalla jalaluhu. Sio kaumu gani wale walikufa kwa sababu ya sauti tu. Jibril alikuja akipiga ukelele mmoja wakafa wote, ubongo ukatoka puani, masikioni, kwisha. Kaumu Ad ambao lam yukhlaqu mithluha fil bilad, hawajaumbwa mfano wake katika dunia, majitu marefu makubwa yana nguvu kweli kweli, yalikufa kwa ukelele tu. Wewe unaamini kama kelele unaweza ukafa, ukapigiwa kelele hapo ukafa? Unaamini? Sio sisi panzi wadogo wadogo, majitu makubwa futi sijui 150 kwenda juu, jitu hilo, lakini linadondoka kama nzi sijui nani kapuliziwa rungu chali, kuonyesha kwamba ukubwa wake Allah jalla jalalu ni ukubwa unaostahiki kwake yeye mwenyewe, hauendani na kufanana na ukubwa wote. Lau salaku hadha almanhaja la salimu, wangepita katika manhaji hii wangesalimika. Yani masala ni masala ya wewe kusimama waliposimama salafu salih. Bas, vipi Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba, vipi masahaba kwa matabiin waliwafundisha, vipi matabiin kwa atba'u tabiin. Umemaliza mambo yako, unasubiri wewe kuongoka na uongofu uko mbele yako. Sijui kama tunaelewana vizuri, tuko sawa sawa eh?
Nakwenda kidogo kidogo sana, kwa sababu haya masala sio kupita spidi, ni masala ya mtu anaweza kuondoka hapa hana dini kipande, kwa sababu kaelewa tofauti. Lazima ufahamu vizuri masala haya. Falaisat ka asma'i almakhluqin, wangeelewa kwamba si kama majina ya viumbe, wala sifati almakhluqin, wala ka sifati almakhluqin, wala si kama sifa za viumbe. Lau salaku hadha, lau wangelipita hivi almanhaja, manhaji ni njia, manhaji mwelekeo, manhaji kwa maana madhhab, wangelipita katika mapito haya, la salimu, wangelisalimika na upotevu na kufur. Wa innama utu min fahmihim wa ahwaihim, lakini si vinginevyo wakaleta hayo tafsiri na mapito yao, wameleta kutokana na ufahamu wao na matamanio yao. Na hivi ndivyo Muislamu anavyopotea, kwamba analitafakari jambo hapo anakwambia hii italeta hivi. Wewe akili yako ni ndogo kweli, huwezi kujua mambo haya. Haya mambo mwachie Allah alivyosema, mtume wake kabainisha alayhi salatu wassalam, masahaba ridwanullah alayhim wameelewa, alafu kaambiwa wafate hawa, kwish, mambo yamekwisha. Inaeleweka ndugu zangu? Wa innama utu min fahamihim wa ahwaihim, lakini wao wameleta kutokana na ufahamu wao na matamanio yao ya nafsi. Na matamanio ndio kitu kibaya zaidi kinachompoteza mwanadamu, matamanio na sheitani. Hao ni maadui wawili, mwanadamu hawamwachi bure. Ukimwona mtu hataki kusoma dini yake, matamanio na sheitani. Ukimwona mtu ibada zake za tabu tabu, matamanio na shetani. Ukimwona mtu karidhika na Qur'ani hajui, matamanio na shetani. Mpaka roho inamtoka, anashtuka, kachelewa kila kitu, anaondoka ovyo hapa duniani, ana majuto, lakini majuto si lolote, si chochote, hayana msaada wote.